Kwa jina naitwa Nicodemus Henry Maganga, ni mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita. Namshukuru Mungu kuhusiana na ziara yangu niliyofanya jimboni. Nimefanya ziara vijiji 56. Kwa kweli nawashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Mbogwe kwa kunipokea. Kwanza mapokezi yamekuwa mema sana, yamenipa matumaini, lakini kikubwa wamenipa kero nyingi za kuweza kuziwasilisha serikalini. Kama kawaida kwamba sisi wabunge ni wawakilishi, ni sawa na daraja, yani kwamba wananchi unakaa nao, unaona shida zao, wanahitaji nini, wanataka wasaidiwe nini na serikali. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wangu kwa kero walizonipatia. Kero kubwa sana ambayo imejitokeza kwenye ziara ni miundombinu ya barabara. Kwa kuwa bunge linaenda kuanza sasa, tayari nimeshawafikia kata zote. Kwa hiyo nina hoja nyingi ya kwenda kuieleza serikali. Lakini miongoni mwa kero upande wa wakulima ndo zimekuwa nyingi zaidi, kwa sababu sasa hivi ni msimu wanavuna mpunga, wanavuna mahindi, na changamoto kubwa sana ambayo waliokuwa wakiipigia kelele wananchi ni swala la ushuru. Kwa sababu waziri nilimuuliza swali bungeni akasema kwamba mkulima haruhusiwi kutozwa ushuru wa mazao. Sikujua kama wakulima huwa wanafuatilia sana bunge, kumbe kila ambacho huwa tunakifanya kule bungeni mitandao imetapakaa kila sehemu, watu wanauelewa, kwa sababu nimeenda vijijini kabisa huko Rulembela, Ikobe, nilikuwa nikikutana na hayo maswali, lakini na mimi kama kiongozi wao nimeyachukua, kwa sababu changamoto iliyopo kwenye halmashauri yetu ni swala la ushuru. Wao hawabagui kwamba huyu ni mkulima na huyu ni mfanyabiashara. Sasa nilijitahidi kuwaelewesha wenzangu kulingana na makubaliano waliokuwa wameshayaweka tarehe 16 mwezi wa 4 ya kuweka mageti wilaya nzima kila kata. Sasa hiyo changamoto imekuwa kero kubwa sana, na mimi kama mwakilishi wao mkubwa wa hili jimbo nimejitahidi kuwafikia na kujitahidi kuzungumza na wenzangu kwamba ikusudi tuweze kuwasaidia wananchi, kwa sababu sheria za nchi wananchi wenyewe wanazifahamu. Kwa hiyo kuna kila sababu sheria za halmashauri zinazokinzana na sheria mama inapaswa tuzibadilishe. Kwa hiyo nitajitahidi kuwaomba wenzangu madiwani, hiyo sheria inayowapa mamlaka ya kumtoza mwananchi kuanzia debe 3 mpaka gunia 2 tuiondoe, ili kusudi tusiendane kinyume na matakwa ya waziri alivyotangaza kule bungeni, kwa sababu mwongozo unasema kwamba anayepaswa kulipa ushuru ni mfanyabiashara. Sasa wengi wa jimbo langu sana sana ni wakulima. Sasa inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu mageti yapo yamewekwa na wenzangu waheshimiwa madiwani, kweli walikubaliana hivyo, mimi nikiwa naendelea na sheria za huko bungeni, kwa sababu bunge lilikuwa refu la miezi 3. Sasa kwa kuwa ninarudi, nitaenda nikajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima wetu. Lakini pia jambo jingine lililozungumzwa zaidi kwenye ziara yangu ni swala la maboma. Kwa kweli wananchi walijitahidi kujenga maboma ya shule, zahanati, sehemu mbalimbali. Hata kipindi cha uchaguzi wakati natafuta kula nilikuwa nayakuta maboma yale. Serikali naishukuru, imejitahidi kunisaidia wastani wake, lakini vile vijiji ambavyo havijasaidiwa ndio inakuwa changamoto kubwa. Lakini vile vile nitajitahidi kuzungumza na wenzangu kupitia mapato yetu ya ndani, kwa sababu kila mwaka huwa tuna bajeti ya bilioni 3 mapato ya ndani. Nitajitahidi kuwaomba ili kusudi tuweze kuyaezeka hayo maboma, lakini vile vile kwa kuwa naenda bunge huko nitajitahidi kuzungumza na waziri wa TAMISEMI ili kusudi aweze kunisaidia kwenye jimbo langu kuweza kuyakamilisha hayo maboma, kwa sababu ndio imekuwa changamoto kubwa sana kupitia mikutano niliyozunguka kwenye ziara yangu. Lakini jambo jingine la tatu ambalo limejitokeza kwenye ziara yangu ni hizi pesa za capitation, ambapo nimegundua shule nyingi huwa Hawafanyi matumizi kama miongozo inavyotaka. Dawati mengi yameharibika kwenye mashule kwa sababu nimepita shule mbalimbali, na shule ambayo imeongoza kabisa kwa ubovu ni Ilolwanguru. Kuna kijiji kinaitwa Mbamba. Nilipofika pale Mbamba, wananchi hawakutaka kwanza nishuke, hawakutaka kwamba niende moja kwa moja kwenye mkutano. Vijana walinipokea kama 1000 hivi, wakaniambia, mheshimiwa, twende ukaone shule yetu. Kwa kweli nimefika Mbamba nikakuta mambo hayako vizuri. Nimekuta dawati nyingi sana chakavu ambazo zimevunjika vunjika, na kwa kweli waliponiona wamekuwa na matumaini makubwa sana. Na mimi kama mbunge, kwa vile ninatunga sheria na ninazijua sheria na miongozo ya capitation, nilimuelekeza mtendaji wa kijiji, kwa sababu mwalimu mkuu hakuwepo, kwamba afuatilie, pamoja na mheshimiwa diwani wa Ilolwanguru nilimuomba ajitahidi kufuatilia, kwa sababu serikali pale kuna pesa za ukarabati inazotoa kila mwezi ili waweze kuwasaidia watoto wa pale Mbamba. Lakini jambo jingine ambalo limenipa ugumu, wakati mgumu sana, vijana huwa wanasoma sana, kwa sababu sasa hivi wasomi wengi wamo vijijini wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, ni swala la michezo. Kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna kifungu kinaelezea kwamba tutasaidia swala la michezo. Kwa na mimi kama mbunge nimejitahidi kugawa mipira pamoja na jezi kuhusiana kwamba naendana na hilo takwa lililotengenezwa na Chama cha Mapinduzi kwamba tutaunga mkono kwenye swala la michezo. Lakini vile vile kulikuwa na ligi yangu Maganga Cup, na yenyewe nashukuru Mungu imeisha salama, ambayo ilikuwa na milioni 3,500,000. Kwa kweli wananchi nawashukuru sana, walijitokeza kwa wingi na vijana wakafurahi, na mimi vile vile nikafurahi kusherekea na wananchi wangu kulingana na masuala ya michezo, kuhakikisha kwamba ile ahadi iliyotungwa na Chama cha Mapinduzi kwamba kuboresha sekta ya michezo, kwa na penyewe hiyo ahadi nimeweza kuikamilisha. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli nimekuwa nikipeleka vilio vingi sana bungeni, japokuwa tu matatizo huwezi ukayamaliza ndani ya miaka 5, kwa sababu kama ni kidonda kwenye hii halmashauri yetu kilikuwa ni kidonda kikubwa, kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi. Kuanzia miundombinu ya barabara, hatukuwa hata na sentimita 1 ya barabara kipindi naingia madarakani. Lakini kwa sasa hivi nashukuru kidogo nafuu, hapa Masumbwe mjini tumepata barabara. Lakini changamoto ambayo tena ni imenisumbua zaidi, makao makuu ya wilaya pale alipo hakuna lami hata kilomita 1. Na wananchi kwa kweli walizungumza kwa hisia kubwa sana, hata mwenyewe yani nikashindwa jinsi gani ni wajibu, kwa sababu mwaka 2016 waziri mkuu alienda kufungua lile jengo la halmashauri kipindi linajengwa. Na changamoto nyingine walioielezea wananchi ni lile jengo la halmashauri bado halijakamilika. Na kiukweli hata mimi linanipa wakati mgumu sana, kwa sababu serikali kuu imetuma pesa ili kusudi jengo likamilike, lakini kuna matatizo kati ya halmashauri na mkandarasi, jengo haliishi. Ukipiga hesabu 2016 mpaka leo 2024, ina maana tuna miaka 2016 mpaka 2024, miaka mingi. Mkataba kwanza ulishaisha
Karibu 6 hivi.
miaka 6. Sasa mkataba tayari ulishaisha, wananchi wakienda kuhudumiwa pale wanakuta jengo halijakamilika. Kwa kweli naiomba sana serikali pamoja na mamlaka zinazohusika akiwemo na Mheshimiwa Rais aweze kuliangalia hilo jengo ili liweze kukamilika, kwa sababu halmashauri zilizoanza kujenga nyuma zote zimeshakamilika. Kwa maana hiyo mambo mengi ambayo yamejitokeza sasa, kwa vile nilikuwa na wasaidizi wangu, mengine sasa nitakuwa naangalia, kwa sababu yote nimeandika, nimeyaorodhesha, na niwatoe wasiwasi tu wananchi wangu wa jimbo la Mbogwe, wavute subira, wawe na imani na mimi, waendelee kunielewa, lakini vile vile waendelee kuniombea pia, kwa sababu changamoto hizi zinahitaji muda, muda uwe mkubwa. Lakini cha kushukuru sana, kila changamoto serikali inakuwa inajaribu kutusaidia. Lakini swala jingine ambalo limekuwa gumu sana kwangu ni hili swala la ushuru. Imelazimika baraza la madiwani Kuniweka kwenye timu ya kufuatilia mapato kwa maana ya vyanzo vya mapato kule mapato yanakotokea. Nimezunguka migodi yote ya jimbo kuangalia watu wanatozweje mambo ya ushuru, lakini nimebaini zipo changamoto, siwezi kuzielezea moja kwa moja. Ngoja tuendelee kuzifuatilia sisi kama kamati, kwa sababu tumeaminiwa na madiwani wenzetu kwamba tuweze kukagua tujue nani anayetusababishia hasara kwenye halmashauri yetu, kwa sababu kiukweli, kiuhalisia, jinsi tu tulivyozunguka kuangalia tumebaini kwamba kuna changamoto. Baadhi ya watu sio waaminifu, hawafanyi vizuri kwenye eneo hilo. Sasa kwa vile bado tunaendelea na ukaguzi, tunao wataalamu wetu wa halmashauri, wakaguzi wa ndani, lakini vile vile hata mimi ninayo timu yangu kama ofisi ya mbunge. Tayari tumeshachukua kumbukumbu zote kwa maana ya watu walioko huko site maduarani, kwa sababu wanazo kumbukumbu, wana daftari zina miaka mpaka 5 jinsi wanavyoilipaga halmashauri ya Mbogwe. Lakini vile vile tena changamoto nyingine kwenye kodi ya CSR. CSR hapa na yenyewe inalipwa kinyume cha sheria sana, kwa sababu nimejaribu kuongea na baadhi ya wafanyabiashara wanaotakiwa kulipa CSR, wanadai kwamba wakati mwingine wanakuwa wanazungumza na viongozi ambapo wanakuwa hawana document zinazoonyesha kwamba CSR kwamba wameisaidia nini Mbogwe. Kwa maana hiyo ni swala la muda, wananchi wanipe muda kwa vile waliniamini mwaka 2020, na mimi kwa kweli nitaendelea kuwa mwaminifu kwao kwa sababu imani walionipa ni kubwa sana, na mimi nitasimamia haki kuhakikisha kwamba yani chochote kile hakiwezi kuharibika. Kwa maana hiyo niwaombe sana wananchi wangu wa Mbogwe waendelee kuniombea. Kwa kweli mimi hii kazi naifanya kwa kujituma sana, kwa sababu sitaki siku moja nije nilaumiwe hata na vizazi vijavyo kwamba nilifanya vitu vya ovyo. Lazima nisimame na Mungu kuhakikisha haki inatendeka. Hilo swala mimi wakati naingia madarakani nilikuta tayari wenzangu walishafanya maamuzi, serikali ilishatoa na GN. Kwa maana hiyo inakuwa ni vigumu kuanza kubadilisha kitu ambapo wenzako tayari walishakubaliana na serikali ilishaingia gharama kujenga kule. Kwa kweli hata mimi huwa natukanwa sana na baadhi ya viongozi wa kitaifa wakija. Sasa ninakuwa sina ujanja kwa sababu serikali tayari ilishaingia gharama, walishamaliza kuwekeza huko. Sana sana zaidi mimi naiomba serikali tu iboreshe miundombinu, barabara ili ikiwekewa lami haina tatizo, tutaendelea kuishi tu. Kwanza mji utapendeza, kwa sababu mpaka sasa hivi kule kuna chuo cha VETA ambacho kinajengwa, lakini kuna chuo kingine tena cha kimkoa na chenyewe tayari kimeshapata pesa, ujenzi utaanza hivi karibuni. Kwa maana hiyo, kwa vile Mbogwe yote ni ya kwangu, cha msingi tu yani wawe wavumilivu wananchi, nizidi kumuomba Mheshimiwa Rais ili kusudi barabara hiyo iweze kutengenezwa na mji wetu wa Mbogwe, hiyo makao makuu, pamoja na kwamba iko mbali, pakiwa na lami kilomita 40 sio mbali sana, kwa sababu tukiangalia kata ambazo ziko pembezoni, kuna kata moja ya Rulembela, kuna kijiji cha Nyikonga kiko mbali sana. Ukichukua umbali wa Nyikonga kuja pale ilipo halmashauri na penyewe ni zaidi ya kilomita 40. Kwa hiyo wenzangu waliangalia jiografia wakaona waweke katikati. Kwa cha msingi pale ni kuboresha miundombinu tu kusudi tuweze kuishi vizuri. Hilo tatizo na lenyewe kwenye mikutano yangu limeongelewa, lakini nimeshaongea na DMO, amesema atalishughulikia. Kwa hiyo nina imani hilo ni tatizo dogo, na amesema liko ndani ya uwezo wake. Lakini na mimi kama mwakilishi, kama kuna vitu vitakuwa vinapungua, kwa sababu nategemea kabla sijaondoka kwenda bungeni nitafanya kikao na DMO pamoja na wataalamu waliopo ili kusudi wanipe mapungufu kwamba shida iko wapi, ili kusudi nikamuone waziri huko moja kwa moja, kwa sababu waziri kuja sio tatizo. Shida inatakiwa tujue kwamba shida ni nini, ili nikienda Dodoma, kwa vile ndio makao makuu pale wote viongozi wapo, nitaona kama kuna umuhimu wa kuja na waziri nitamwambia aje, lakini kama kuna kutakuwa tuna mahitaji yanayohitajika ataweza kunisaidia, kwa sababu mawaziri niko nao vizuri sana kwa sasa.